Funguange gate. Our new home.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Ai, babe, mbona unafungua kisima?
Eh? Eh?
Mbona unafungua kisima?
Ai, sinafungua kisima ndio uone mansion yenye najenga huku ndani.
Unajenga ndani ya kisima?
Hey, mansion naijenga huku ndani ya kisima babe. Hiyo nyumba naijenga ndani ya kisima. Juu unajua niliona nifanye mambo chini ya maji. Eh, so ndio maana nikaamua kujenga ndani ya kisima. Furthermore unajua tuko ushago. Eh, nakwambia kumebamba.
Eh, babe.
Eh, wewe unaonaje? Imagine hii shamba yote ni yetu.
Ai.
Unaona vile tumelima?
Nakwambia mmelima.
And I guess that's why you chose me juu mambo ya kulima. Juu sisi na ukulima tunakuanga si usicheze na sisi.
Ah, wewe.
Eh, unaona venye nakwambia kukuote sasa. Hii shamba yote ni yetu.
We.
Unaona vile tumepanda mahindi.
Yeah?
Mahindi zimemea kumea.
Hi, babe.
And by the way, babe, hebu guess mbona nimekuleta kwa shamba imemea mahindi.
Mm.
Just guess.
Ah, mbona?
Eh?
Why?
Nimekuleta kwa shamba inamea mahindi so that I can show you how amazing you are.
Oh, you babe, stop.
Switch it up, baby. Acha kumlashi wewe, you are amazing. Hata mahindi zenyewe zimeshakubali, ndio maana zimegrow hivi. Hazikuwa zimemea, but venye zimeona ukikuja, mahindi zikaanza ku maize up.
Babe.
Yeah, baby, you know you are amazing.
Thank you.
You're welcome.
And babe, there's something I need to tell you.
Unataka kuniambia ni do you want to propose akinipiga?
Oh, no, no, no.
Oh, I'm the one who should be proposing, but okay, just go ahead. Huh?
Okay, I want to say thank you kwa kuniintroduce kwa wazazi wako.
Four? Mm-hmm.
Then now I feel part of the family and so.
Don't cry. Hold your tears ndio nikikupiga huko unalia. Najua ndio ikosangi vita, so hold your tears just like that. Eh, hata siku ya harusi najua pia utalia. Eh, just hold your tears like that. Yes. Anyway, babe, as I told you earlier, lazima nitakuintroduce and I have done it. Yaani mimi nakuanga mtu wa kusema na kutenda.
Oh, babe.
Yeah. And there is yet more to come. The whole village must know that you are mine.
Oh, babe.
Yeah.
Thank
Welcome.
And babe. Kuna siku tukiwa kwa nyumba uliniambia ati unajenga mansion huku ushago.
Mimi nikasema najenga mansion yetu shago.
Hey. Hey, kwani uliniambia unajenga mansion ki 5 bedroom, nyumba kubwa yenye tukikuja ushago tutakuwa tunalala huko.
Hai?
Babe, kwani ukumbuki?
Eh?
Ukumbuki?
Ai.
Babe, try to remember. Kumbuka. Kwani umesahau? Babe. Hey, babe, sijakwambia. Sijakwambia babe.
Ai, uniambie kama hujaniambia mbona unaniambia hujaniambia badala uniambie.
Hi, I've got some hot news for you.
Isipo zile chocha zako unataka kuniambia?
Hapana?
News gani hiyo unataka kuniambia?
Okay, wacha nikwambie. Nakwambia chali ya beshte yangu huko ushago kwao amejenga kibungalo, yani kimansion.
Oh, kwa hivyo ulikuwa umeenda huko kwa chali ya beshte yako kutembea?
Hapana.
Eh.
Babe, ukumbuki ile siku ilikuwa mazishi ya guka yake? Na kuambia huyo kijana amejipanga, amejipanga huyo kijana.
Oh. Ai, sweetheart, pia mimi nimejipanga.
Wapi?
Mimi? Hai, mimi kwanza nimejijembe.
Aha.
Usicheze na mimi. Usiende ushago wetu. Eh, nakwambia bebu ushago wetu najenga nyumba ingine kali.
Hapana.
Mansionette. Ya bedroom ngapi?
Tano.
Bedroom 5. Usicheze na mimi.
Babe.
Najenga kibungalow. Eh, hiyo nyumba babe nimenikula do. Eh, hiyo nyumba imenikula do ni aje?
My man.
Imenikula around 6 to 7 million.
Hey.
Eh, imenikula do. Nakwambia ni nyumba kali.
Mm-hmm.
Kila room nimeweka CCTV camera. Alafu pia kila room nimeweka shower hadi sitting room. Ndio kukiingia mgeni mchafu ina detect, inamuoshea hapo sitting room.
Wow.
Usicheze na mimi. Eh, hiyo nyumba imenikula do.
Eternity later.
Sasa wewe tulia. Hata huyu msichana. Eh, ako na kitenge. Tulia, nyamaza wewe.
Chukua. Changamka bro.
Haya, kuna tenje.
Akona tenje. Nyakua nyakua hiyo kibeti kuna.
Wewe nyamaza wewe. Wewe nyamaza. Kuna kitenje hapa hivi.
Chukua chukua akona. Ah, mali safi, mali safi.
Tu nyamaza wewe.
Changamka, changamka, changamka.
Wewe, hii ni kisu, hii ni kisu.
Haya kuna kielele.
Nyamaza.
Guy. Yaani sijabeba bunduki. Kwani bunduki yangu iko wapi? Ama niliweka ndani ya kofia?
Haiko. Oh, nimeacha bunduki ndani ya station. Sasa hii ni ujinga gani sasa? Natembeaje bila bunduki? Sasa hawa hizi na wako watatu, nitadili nao aje? Juu msichana lazima nimuokoe. Sasa nitafanya nini ndio niokoe msichana? Hawa hizi ni watatu na sitaki niwapige vita ya mkono juu watasema nimewaharamia. I know what I'm going to do. Wacha nitokee niwashtue niko na bunduki. Hey, juu hawa hizi nikianza kuwapiga watasema nimewaendea game mbaya. Furthermore, nilitrainiwa kupiga mtu mmoja mmoja, hawa kwa watatu. Nikiwapiganisha wakiwa watatu naweza waumiza. Kwa hivyo wacha nitokee nijifanye niko na bunduki. Exactly. One. Afande usishtuke. Two. And three.
Wewe hivyo mlivyo. Unasikia? Wewe jaribu kutoroka ukule risasi. Jaribu kutoroka nitue bunduki ukule risasi. Unasikia? Kujeni hapa. Kujeni hapa. Wewe harakisha wewe mweusi. Harakisha. Kuja hapa. Muangalie. Ujue nikitoa hii bunduki haiwezi rudi hapa nyuma kama haijakula risasi, kama haijakula mtu risasi, unasikia?
Sawa afande.
Weka kisu chini, unaonyesha kisu. Unanionyesha kisu.
Hapana afande.
Weka kisu chini. Muangalie toothless mammal. Bwana mnaibia mrembo?
Pole afande.
Hebu shikaneni watatu watatu.
Afande tunaweza.
Wewe mnaongea na nani? Nakaa babu yako mnaongea na mimi?
Afande, tunaongea.
Hapana.
Nitatoa bunduki, unasikia?
Afande hatuna ubaya.
Nitatoa bunduki, nitatoa hii bunduki.
Hapana, hapana, hapana.
Wewe ushapigwa risasi asubuhi?
Hapana.
Hapana afande.
Ushapigwa risasi asubuhi?
Hapana.
Usicheze na mimi wewe.
Mguzishe.
Shika chai.
Unapatia nani chai?
Shika chai.
Sitaki chai, unasikia?
Saini asubuhi afande.
Sitaki ujinga. Ujaribu wacha kuokota hiyo pesa. Unaokota nini? Unaokota nini? Mbona mnaibia mrembo? Eh?
Pole afande.
Madam usikuwa na wasiwasi sawa? Nikiwa na bunduki everything is fine. Sasa habari yako kijana?
Ah, mzuri sana afande.
Kwa salama?
Ah, mimi niko salama.
Kijana, unajua uko na makosa and you are under arrest.
Ati I'm under arrest?
You are under arrest.
I under arrest kwa makosa gani?
Mbona unauza chapati na uweki ndani ya hotpot? Najua nikosea chapati heshima.
Ah, wewe nani alisema hiyo?
Yaani unauzia Kenya chapati alafu uweki ndani ya hotpot zipate germs.
Ah, hiyo sio makosa.
Eh? Sio makosa?
Eh.
Umesoma sheria?
Ah ah.
Umesoma constitution?
Ai, hapana.
Na mbona unasema si makosa? You are under arrest, sawa sawa? Na it's either nikushike uende ukalale ndani ama nishike chapati zilale ndani ya tumbo mkubwa. Unaona aje?
Afande, usiseme tu ndakula chapati zangu ndio usilipe.
Nani? Mimi sitaki kula chapati zako, unasikia? Nalipo mshahara mzuri mimi nakaa kula chapati.
Ai.
Mimi ni tu nakuhurumia na kupatia option uchague. Either nikushike uende ulale ndani ama nishike chapati zilale ndani ya tumbo ya mkubwa. Unaona aje? Chaguo ni lako. Chagua sasa, tuende ndani.
Ai, hapana afande, hapana afande, hapana afande.
Kuja hapa eh?
Shika chapati.
Nishike chapati.
Mhm.
Ungesema hivyo. Chapati mnasikia? You are under arrest. And any word that you say is going to be used against you in the stomach of mkubwa. Nishike ngapi?
Ah, chukua tu mbili.
Nichukue mbili. Hapana, zote ziko na makosa tu, zimeungua. Mbona zinaungua?
Ah, zijaungu.
Suliweka moto kidogo.
Ai.
Hizi chapati ziko na kiburi hizi. Hizi? Ah, hizi ziko sawa hizi.
Ai, afande, kwa unachukua zote?
Wewe usiniulize maswali sawa sawa.
Ai, unaongea. Ai, hapana afande.
Wewe nakushika usicheze na mkubwa.
Afande, ndauza nini?
Tuuza nini? Si umesema nishike chapati?
Ai, ai, afande.
Si umesema nishike chapati? Usicheze na sheria, sheria iko na tumbo kubwa sawa sawa.
Ai, afande.
Waendelea kushughulikia kazi sawa sawa. Anything you say is going to be used against you in the court of law.
Ai, afande, umeenda na chapati zote. Mapolisi wanakuangaje walai. Sangesema tu alikuwa anataka kula chapati za bure.
A few moments later.
Mrege makushoto kulia, hapana tambua lawama, na kama lawama ni mzigo na bebanga.
Wow, it's such a privilege and an honor to know you guys. So, welcome to this marriage therapy session again. Before we start, I would like to tell you the importance of marriage therapy session. So, marriage therapy session mainly focuses on helping couples, individuals, and families that have got a problem and they would like to overcome them. So, I believe that you are here because you have a problem and you'd like to overcome.
Ay, manze unaongea kizungu mingi, sisi tumeelewa unaongea Kiswahili pia, ni nini jo?
Cheki, Dr. Chantel, wacha uendelee kama elewi shida yake.
Hapana, Madam Makutesa. Please, it is better if you are on the same page. So I'll be using English and Kiswahili for his sake.
Hapo sawa, hapo sawa.
Yeah. So for how long have you guys been married?
6 years.
Wow, 6 years. If you have been married for 6 years, then that means that mko na mtoto ama watoto.
Zi, hatuna.
How come hamna mtoto and you have been married for 6 years? Guys, let us talk. Tuongeeni, mkinyamaza sitaweza kuwasaidia.
Cheki, tunafaa tukuwe na mtoto. Lakini ifala ikipata ball inatoa kina flash hapa ni katumbo yako ni chini, ni katumbo yake ni choo.
Cheki, sikiza hapa. Hiyo boli ya kwanza niliflash kwa sababu si yako.
Haikuwa yangu, ilikuwa ya nani?
Ilikuwa Jemo na hakuna venye mimi ningezalia Jemo na Jemo ni mwizi.
Okay, Jemo ni mwizi basi. Lakini umekuwa na ball mbili, umekuwa na ball mara mbili. Ama dhani sijui niliona barua za hosi. So hiyo ball ilienda wapi?
Nilitoa kwa sababu haikuwa yako, ilikuwa ya Mike.
Ati Mike, hiyo ball ilikuwa yangu, ilikuwa Mike kiaje? Tukienda bash, mimi ndo nilikuteka, tukadozi na wewe, nakumbukanga vizuri sana. I remember that day.
Tulidoze na wewe but hakuna kitu ulifanya, ulikuwa mlevi.
Walai. Sikuchangamka.
Au kuchangamka, ulizima, mimi nikaita Mike ala.
Ai, si ungegoja zishuke, ungegoja zishuke. Nini makutesa? Makutanta ungegoja zishuke.
Ati ningengoja zishuke?
Si ndio?
Mi nilikuwa Isaya tendo mbaya. Hakuna venye ningengoja zishuke.
Ah, kwa hivyo makutente ukiwa Isaya tendo, eh? Na mimi si uko Isaya tendo, unatafuta mtu mwingine mnasiririka, si ndio makutente?
Kwani asiyekuwepo na lake halipo.
Si ndio?
Wewe unaona tu hapo unadhani mimi ni fala, si ndio? Ni mara ngapi unadhani sijui kazi yako ni kwenda huko nje kujinice na wasupa, si ndio? Ni mara ngapi nimekuona kwa status za Masi mkiwa na yeye?
Masi ni sistangu.
Masi ni sister yako ukiacha kunipima. Ni sister yako na kuna mtoi wako.
Wewe mtoi si wangu.
Mtoi si wako kiaje na mnafanana mapua?
Mapua yao mtoi inafanana mapua yangu because we both come from poor backgrounds. Watu wenye they come from poor backgrounds wanafanananga mapua. Sasa we come from poor background.
Hey, please. Let's have our seats ndio tuweze kudiscuss maneno pole pole.
Na makutente kujaribu kuongea uongo tena. Ukijaribu kuongea uongo tena kwa ndakufinyia. Sasa Ndakufinyia.
Mimi nilikwambia huwezi nipiga. Huwezi.
Ndakupiga.